Na tumshukuru Mwenyezi Mungu ambapo ametuamsha salama katika kuendelea kulipigania taifa lake teule. Leo nimeona niwaleteni zawadi ambayo nitaweza kuwaonesha na kuwafahamisha katika mwendelezo wa tiba zetu. Nikumbuka Dr. Kapilima, King of Three Tanzania, Mfalme wa Miti Tanzania, ni Kapilima Wizard ambaye ndio analeta masomo haya, na leo nitazungumzia matumizi ya rose oil katika tiba inakwenda vipi. Na tumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo anaweza kutujalia. Ni follow Instagram kama Kapilima Wizard, Dr. Kapilima au Khalid Kapilima, lakini nitafute Twitter kama Kapilima Wizard, nitafute like kama Kapilima Wizard, 0653868559, 0653868559. Hiyo utanipata Imo, Telegram pamoja na WhatsApp, na 0763220257, 0763220257 utanipata WhatsApp kawaida, pia utanipata Gongo la Mboto ndiko tunakopatikana. Mafuta haya jamani, yana kazi mengi sana. Katika miaka ya zamani wa Misri walikuwa wanatumia kwenye mambo ya urembo, lakini kwenye mambo ya kiimani. Mafuta haya kiupande wangu mimi natumia kwenye kazi nyingi sana, tena nyingi sana. Mafuta haya yanaingia kwenye urembo. Mafuta haya yanaingia katika kutoa nuksi, mikosi, mabaraa, yanaingia katika mvuto, yanaingia katika kutengeneza nywele, lakini yanaingia katika mambo mengi sana. Sasa leo niweze kuwafundisheni jinsi gani ambavyo tunaweza tukatengeneza katika mvuto. Katika mvuto utachukua rozi, utachukua mafuta ya manemane, utachanganya pamoja, utachukua kiasi kinaitwa mbarahimo, utatwanga unga wake. Usiende kununua ambao umeshatwangwa tayari, wanakuwa wamechanganya dawa zingine. Chukua kiazi kenyewe, kitwange, weka humo. Chukua itinginya original, changanya humo, tumia kujipaka. Nenda kwenye jambo lako lolote utafanikiwa, kwenye jambo lako lolote utafanikiwa. Lakini katika maji yako ya kuoga, ukiwa umeshaweka dawa zako zote za kuondoa nuksi na za mvuto, basi utanyunyuzia matone kadhaa, basi itakwenda kuoga, yatakwenda kukupa mvuto mkubwa sana. Lakini katika mambo ya nywele, utakuwa umeandaa dawa zako za nywele, yale mafuta utachukua tone kidogo utadondoshea mule, pia itakwenda kukusaidia. Pia kwenye mambo ya usafi wa ngozi, pia unaweza ukadondoshea kidogo ukajipaka na kwenda kuweka ngozi vizuri. Lakini pia katika tiba, utakiwa kunywa mengi sana, kidogo sana tu, kidogo sana, yani matone kadhaa tu, unakunywa naye inakwenda kufanya tiba ndani ya mwili. Bwana, mafuta haya yana kazi nyingi nyingi sana, nyingi nyingi sana, nyingi nyingi sana. Kumbuka ni Dr. Kapilima ndio analeta masomo haya, na nia na madhumuni kuweza kufahamishana, kujuzana, kuleteana elimu ili tuweze kujifunza mengi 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 zaidi zaidi zaidi. Basi endelea kunisubscribe hapo, kulike, comment na kushare ili uendelee kupata masomo zaidi, na nitafute katika Facebook kama Siri ya Mitishamba ya Dr. Kapilima, lakini unaweza kunitafuta Maarifa Yangu. Alafu kingine ninawaomba ndugu zangu, hakuna mtu anayenilipa kutoa haya masomo, natoa kwa ajili ya kuwafundisha. Sasa kuna watu wengine wananitukana, wananikejeli, lakini niwaambie kitu kimoja, nyinyi mkitakata kutukana, mje hata niliko mnitukane, kwa sababu wewe mmoja ukitukana na kuona kama mpumbavu, ila wale waliokaa kimya wengi ndio nawaona wenye akili na thamani kwangu. Na kuhusu kujielezea, kama unamaliza MB zako, kumbuka na mimi namaliza MB zangu kutoa masomo, na hakuna hata mtu mmoja ambayo anaweza kusema nikuchangie hela ya MB. Kwa hiyo ninavyojielezea, kama unaona kero, zima simu, toka kwenye somo langu nenda kwenye somo lingine. Sina jeuri, sina kiburi, lakini tunaelezana, tuna mimi binadamu. Unaona komenti yako umeweka, sikujibu, nimekudharau. Yule ambaye komenti yake ipo nzuri nitamjibu na nitaongea naye. Kingine ninaomba kuanzia saa 4 kamili usiku sitopokea simu wala kujibu meseji. Kwa hiyo ninaomba jitahadhari, na kuanzia asubuhi, kuanzia saa 3 Nitakuwa naanza kupokea simu na kujibu message. Kwa hiyo kama unanipigia, fata utaratibu huo, na ukinipigia uwe na sababu ya msingi, nitakujibu inshallah.